Bana, najisikia vizuri. Si unajua bwana, ukitunzwa ina maana kama unatunzwa kuna kitu kizuri umefanya.
Yeah. Okay.
Au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi.
Okay, labda kuna longolongo zozote zile ambazo zimetokea katika ugawaji wa tuzo
Hakuna longolongo, mambo mazuri kabisa yale yameonekana kama kila kitu kiko wazi bwana. Longolongo inatoka wapi? Hamna longolongo.
au vipi?
Eh.
Labda kwa upande wako sasa, na Mo ashafanya kitu kama hiki mwaka huu. Je, kipindi cha nyuma kwa nini kilikuwa kifanyiki hichi kitu?
Ah, ilikuwa kuna mtu ambaye anaweza kujitolea namna hiyo. Kwa hiyo Mo kazidi kuwafungua, ndio maana unaambiwa kuna mabadiliko. Yaani haya mabadiliko ndio yanaleta haya mambo yote, na maana kwa sababu kuna mtu kasimama sasa, kwa sababu anajua football inaendaje. Kila siku anakwenda duniani huko kuona timu vilabu vya wenzetu.
Yeah.
Sio msikia anazungumza pale, kakutana sijui na watu wa Porto, sijui watu wa Juve, watu wa nani. Ina maana ndio anamuelekeza hizi idea za kufanya vitu vya kufanya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ina maana nafikiri huu ni mwanzo, lakini mwenyewe kasema itakuwa kubwa zaidi huko mbele. Kwa hiyo inabidi tumsupport.
Okay. Wewe ukiwa kama kocha wa makipa, labda kwa upande wako wewe unazungumziaje kuhusiana na wale ambao umewatrain na wamekosa tuzo hapa?
Ah, niliwatrain magokipa, gokipa wangu kapata tuzo. Tena kapata tuzo, nafikiri kapata tuzo na yule nane mkuu wa mkoa kaidi naye vile vile kuna kazi kazipenda, atamzawadia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wangu mimi, na maana kazi yangu imeenda vizuri kwa upande wangu. Kwa hiyo nafurahia.
Yeah.
Kwa sababu tuzo hawezi kupata watu wote, kwa sababu anayekuwa amefanya kazi vizuri zaidi ndio anapata tuzo.
Kocha, tutegemee msimu unaokuja kwa golikipa, unahitaji golikipa namna gani ili kutuwezesha kushindana kimataifa zaidi?
Goalkeeper ndio yule kila siku anakuwa, kwa sababu mwaka jana alicheza kidogo akufanya vizuri, mwaka huu kafanya vizuri zaidi, mwakani atafanya vizuri zaidi.
Lakini wewe ungependelea kufanya na golikipa yupi kimataifa nje ya wachezaji wa ndani?
Goalkeeper Aishi Manula, Tanzania 1.
Wa ndani, yani kwa mfano wa nje wanakuambia chagua golikipa kutoka nje kimataifa. Unapendekeza?
Mimi sihitaji goalkeeper kutoka nje. Goalkeeper namba 1 wa Tanzania ninaye, nahitaji goalkeeper kutoka nje wa nini?
Okay, tutegemee kikosi gani kinachokuja cha Simba mwakani?
Ah, sasa kikosi mimi sijui, kwa sababu mimi nazungumzia goalkeeper. Goalkeeper tayari ninao. Kwa hiyo kuhusu kikosi mimi sio head coach kaka.
Kwa una haja ya kuongezewa golikipa mwingine au hao wanakutosha?
Ah, magokipa ninao nakwambia. Ninao magokipa, sina tatizo la goalkeeper. Yaani tatizo la goalkeeper Simba Sports mimi naliona halipo. Kama atakuja mwingine umkatai, lakini tatizo la goalkeeper Simba Sports halipo.
Kwenye mechi za kimataifa walikuwa wakimlaumu Manula kwamba anafungwa magoli ya mbali, lakini humu kadri ilivyokuwa inaendelea hilo tatizo likawa limeisha. Umefanya fanya mbinu gani?
Kwanza kwenye mechi za kimataifa hakuna goli la mbali kama ulikuwa unaangalia mechi, lakini magoli yote yalikuwa yanafungwa ya kawaida.
Watu walikuwa wakitoa rumors kwamba,
Wanatoa kwa sababu pengine walikuwa waangalii mechi, wanatoa kwa majumbani hao, walikuwa waangalii mechi. Nikumbushe goli moja la mbali ambalo kafungwa katika mechi za kimataifa. Wewe unalolikumbuka lipo?
lakini wewe kama kocha una kazi gani ya kufanya kwa upande wa makipa wako kuhakikisha wako vizuri zaidi?
Kazi yangu ndio ile, mfano umeona mwaka jana Aishi kacheza mechi 28 kafunga magoli 13 katika ligi, kawa kipa bora wa nchi. Mwaka huu kacheza mechi 29 kafunga magoli 12, kapunguza ya mwaka jana. Na mwaka jana tumecheza mechi 30, mwaka huu tumecheza mechi 38 katika ligi, tumefungwa magoli 15 kama ya mwaka jana, ambao magoli 3 kafungwa Dida katika mechi 9 alizocheza na magoli 12 kafungwa Aishi. Kwa hiyo mimi ni kitu kikubwa kwa upande wangu, kwa sababu wanapunguza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila siku wana improve, naamini mwakani watafanya vizuri zaidi. Pengine mwakani tunaweza tusifungwe, tukafungwa katika ligi ya Tanzania tukafungwa magoli 3.
Na tutaendelea kuwaona hao magolikipa wote watatu wakiwepo au kuna mmoja atatoka na kuongeza mwingine?
Anakuwa toka na kwenda wapi na magokipa ndo wale, kama akija mgeni sijui, lakini kwa sasa magokipa ndo wale wa Simba.
Asante sana, tunashukuru.